Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, ukumbuke kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linaendelea pale bungeni mjini Dodoma. Ni bunge ambalo limeanza kunako Novemba 6, 2018 pale Dodoma, makao makuu ya nchi. Sasa bunge linaendelea na mambo mengi yanaendelea kujitokeza, ikiwemo hoja mbalimbali, kipindi cha maswali na majibu na mambo mengine mengi ambayo huwa yanajitokeza. Miongoni mwa taarifa ambayo imekuwa interested na unataka kuifahamu ni mbunge wa CCM kuibua tuhuma nzito kwa serikali. Iko hivi. Huyu ni mbunge wa viti maalum anaitwa Josephine Genzabuke wa CCM. Yeye anaibua tuhuma nzito kabisa bungeni akiwatuhumu maafisa wa serikali kuwaua wananchi, kuwatoboa nyayo na kuwakata mikono. Amedai maafisa wa wakala wa misitu TFS ndio wamekuwa wakifanya unyama huo dhidi ya wananchi maeneo ya hifadhi ya Makere wilaya ya Kasulu pale mkoa wa Kigoma. Genzabuke anatoa tuhuma nzito hizo bungeni alipouliza swali la nyongeza, akieleza mwaka 2017 Rais Magufuli akiwa katika ziara wilayani humo aliwaruhusu wananchi kulima maeneo ya hifadhi hiyo kwa sharti kwamba wasiongeze maeneo mengine zaidi ya yale waliokuwa wakilima. Anadai kuwa licha ya agizo hilo la Rais Magufuli, wananchi wanaotumia eneo hilo wamekuwa wakinyanyaswa kwa kupigwa, kukatwa viganja, kutobolewa nyayo na wakati mwingine kuuawa na maafisa hao misitu. Wakati akiendelea kutoa shutuma hizo, Spika wa Bunge Job Ndugai alimkatisha mbunge huyo na kumweleza kwamba shutuma anazitoa ni zito na hana ushahidi nazo. Wabunge, epukeni kuzungumza vitu ambavyo hamna ushahidi navyo, vitawaletea matatizo. Spika Ndugai alisema haiwezekani swala zito kama hili uwe nalo usubiri kuja kumuuliza naibu waziri bungeni. Pia kuna wabunge wawili wa majimbo ya Kasulu ambao wamekaa tu. Kama kweli kuna matukio kama hayo, kwa nini hawakusema? Na kwa tuhuma hizi zipi? Kwa nini zisifikishwe serikalini wakati waziri mkuu yupo, mawaziri wapo, ungelipeleka huko? Spika Ndugai alimtahadharisha mbunge huyo kwa tuhuma kama hizo, siku nyingine zitamfikisha mbele ya kamati ya bunge ya maadili ili akazitolee ushahidi. Kamati hiyo ndiyo hupendekeza kwa bunge hatua za kuchukuliwa dhidi ya wabunge wanaokiuka kanuni za chombo hicho cha kutunga sheria. Katika swali lake la msingi, mbunge huyo alioji sababu za TFS kupingana na agizo la Rais Magufuli kwa kuwatesa wananchi kwa kuwapiga na kuwanyang'anya baiskeli na pikipiki. Akijibu swali hilo, naibu waziri wa maliasili na utalii anaitwa Japhet Hasunga anasema kuwa baada ya agizo la rais aliyeagiza kumegwa kwa sehemu ya msitu wa Makere ili kutoa maeneo ya wananchi kulima, wizara kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Kigoma, mkuu wa wilaya Kasulu ilitekeleza agizo hilo kikamilifu kwa kupima eneo hilo la misitu. Amesema kufuatia upimaji huo, jumla ya heka 100,000 jumla ya heka 10,000 zilitengwa kwa ajili ya kilimo kwa wananchi wa maeneo hayo. Kijiji cha Mvinza zipewe hekta 2174 kwa na Kangerakanda hekta 2496 na eneo jingine heka 5342 lilitengwa kwa ajili ya wananchi wengine wa vijiji vya Nyachenda, Mgombe na Nyakitonto, alisema. Naibu waziri huyo anasema kuwa kijiji cha Mvinza kililalamika kwamba eneo waliopata halitoshi, hivyo wakaomba waongezewe eneo ambalo ni ardhi chepechepe karibu na mto Makere na mto Malagarasi ambao kitaalamu haliruhusiwi kulimwa kwa sababu kutakuwa na uharibifu mkubwa na kupoteza sifa za uhifadhi. Anasema mto Malagarasi ni muhimu kwa ekolojia kwa ajili ya ujenzi wa mitambo ya umeme wa maji katika maporomoko ya mto huo. Kwa sasa wananchi wanaendelea na shughuli za kilimo katika maeneo hayo yaliyotengwa na kuridhiwa na vikao vyote vya mabaraza ya mkoa na wilaya. Hasunga aliongeza wizara kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa inakamilisha mchakato wa ramani mpya ya msitu huo. Tatizo lililojitokeza sasa ni kwa wananchi wachache kwa maslahi yao kukataa kufuata utaratibu, kukataa kulima ndani ya msitu nje ya maeneo yaliyotengwa, huku wengine wakiendelea na uwindaji haramu wa wanyamapori. Wananchi kwa hawa wasiofuata sheria ndio wanaozuia na mamlaka husika kwa sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 sura ya 323 katika kifungu Cha 26 ambacho kinakataza kufanyika kwa shughuli zozote za kibinadamu ikiwa ni pamoja na kilimo na ufugaji ndani ya misitu ya hifadhi. Hasunga anatoa rai kwa wananchi kuendeleza kilimo katika maeneo yaliyotengwa na kuachana na kilimo cha kuhamahama ambacho ndicho kinachofanya kuvamia maeneo ya hifadhi ya misitu. Natoa ushauri wa wananchi wafuate kanuni bora za kilimo kwa kutumia mbolea ili mashamba yao yaendelee kuzalisha mazao wakati wowote, alisema naibu waziri huyo. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii na tuhuma hizi nzito zilizoibuliwa na waziri na mbunge huyu wa viti maalum anaitwa Josephine Genzabuke wa CCM? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.